Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana katika Majilio tarehe 12 ya mwezi wa 12 2021. Tuianze ibada hii katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. E Mungu Mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii na kusanyiko hili. Tunakualika sasa uandae mioyo yetu ili tunapoungama dhambi zetu tupate kuhesabiwa msamaha na wewe mwenyewe, na Yesu Kristo ukae kwetu, tujalie, utubariki. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru, amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mungu anasema, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Pende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, nguvu ya Roho Mtakatifu wako nishike mwenendo mpya. Amen. Yesu anasema ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tuwaombee wote walioingia nyumbani mwako, wale wakuabudu na kukusifu.
Aya siku inasema, itengenezeni njia ya Bwana, tazameni Bwana Mungu atakuja mwenye nguvu. Tuombe. E Bwana, twakusihi uiamshe mioyo yetu, tumfanyie njia mwana wako pekee. Njia zetu zisafishwe kwa kuja kwake, nasi tujitoe kukutumikia kwa furaha. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukiwa tumesimama vivyo hivyo, tusikilize somo la pili tunalosomewa na mzee wa kanisa.
Isaya mlango wa 61 mstari wa kwanza hadi wa 5. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 5. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kama wote mmepata semeni amen. Nasoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni mafuta, kuagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, mavazi ya sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopondwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza mji ulioharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Amen.
Mungu Baba mwenye enzi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Wakristo tukae. Nakaribisha waimbaji wa msifu Mungu mara baada.
Kufuatilia, kwa sababu kwa kuendelea kufuatilia basi tunaendelea na sisi kubaki kuendelea kutoa huduma hiyo muhimu, kwa sababu sio sisi tu tunafaidika basi, bali hata Wakristo wengine maeneo mbalimbali duniani. Mkristo aliyoko Marekani anatufuatilia kwa urahisi, Mkristo aliyoko India, aliyoko China, aliyoko Uingereza, wote wanapata huduma ambayo tunaipata hapa mtaa wa Wasso. Kwa hiyo unaweza ukaona ni fahari kwa kiasi gani tunamtangaza Kristo, lakini pia tunanufaika kwa kupata baraka mbalimbali watu wanaposhiriki nasi huduma hizi za neno la Mungu, lakini pia huduma za maombi na vinginevyo ambavyo vinaendelea katika huduma zetu za kiroho hapa kanisani. Amen. Siku moja tukapewa somo na maelekezo, kwa sababu ushiriki umekuwa mdogo, watu wanaangalia tu, lakini tunatakiwa tuwe sasa washiriki wa kudumu kwa kupitia kwenye maeneo mbalimbali. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa kibali kwa ajili ya kuja kumwabudu na kumuinua. Kuna tangazo ambalo limechelewa kuingia kwenye matangazo ya Wasso kuhusu sasa tunaelekea kuingia mwaka mpya 2022, na ushirika unatamani kuandaa bajeti ya 2022. Kwa hiyo ushirika inaomba mitaa yote kuwasilisha bajeti zao kabla ya tarehe 19 Jumapili ijayo, ili ushirika uweze kuandaa sasa bajeti yake kwa mwaka ujao. Mungu awabariki sana. Asante. Fahamu. Nimkaribishe, sio mgeni sana, ameshakuwa sasa ni mwenyeji wa ushirika wa Loliondo. Karibu sana mchungaji, karibu sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Wameamka wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni neema. Unapofika nyumbani mwa Bwana, relax, shukuru Mungu, mwambie Mungu usinipite, sema na mimi, pokea alichokusudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yako asikuzuie usisikie neno la Mungu, asikunong'oneze, mwambie niko nyumbani mwa Bwana, maana hii ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Basi niweke matangazo machache kama tulivyosikia. Nimesema tarehe 17, semina inaanza tarehe 8 Majilio, lakini ni mwaka mpya wa kanisa, lakini pia na sisi tunatakiwa tuwe na mwaka mpya ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Semina inaanza Alhamisi ya wiki ijayo. Tukiingia Jumatatu, anza kuhesabu leo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Jumatano tutakuwa na maombi hapa ya kuomba, ya kuombea semina, lakini pia ya kuendelea kuweka siku zote 4 wakfu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, omba ukipata nafasi, ukipata neema, omba. Bwana Yesu asifiwe. Itumie nafasi vizuri. Sasa kuna watu wanakuta hata nimesahau hivi leo ni lini? Usisahau, omba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumapili tuna ibada moja tarehe 19. Tutakuwa na ibada saa 1:30. Kwa nini tumeweka ibada moja? Tutamaliza semina ndani ya ibada, lakini tutakuwa na maombi kwa wale waliokuja Jumapili tuliwapa bahasha. Tutakuwa na maombi na 2022 kutamkia baraka, kutamkia yale ambayo unahitaji utembee naye kwa mwaka wa 2022. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jumapili tuna ibada moja. Tunajua muda wa kuingia ni saa 1:30. Maana tukiingia ibada mbili unakuta mwingine haraka naomba huko anawaza ibada ya pili wameshaingia wako nje nini. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba na ile sadaka tutakayoiachilia itabaki kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sasa hivi tumekaa kama watoto yatima wasiokuwa na baba wala mama, hatuna vyombo, nasikia tunaunganisha. Shukuru Mungu aliyeachilia hii sadaka kwamba inatusaidia. Tutanunua amplifier kwa ajili ya madhabahu ambayo haitahusika na kwaya, itabaki madhabahuni. Kwaya waende wasiende, haitatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Itabaki madhabahuni, moto wa madhabahu usizimike. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuna amani na hiyo. Ile sadaka tutaiacha hapa madhabahuni, inene mema muda wako, inene mema kwa watoto wako, inene mema. Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba tukija madhabahu haingoji waza mwinjilisti mbona tumesikia imenyamaza kimya. Sasa hivi ukiniuliza mimi hata mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniuliza mimi sijui kwa nini. Lakini tunataka tuwashe moto wa madhabahu. Nakumbuka siku moja mkuu wa jimbo alisema tuhakikishe moto wa madhabahu inawaka masaa 24. Bwana Yesu asifiwe. Tuna amani jamani? Kama hujapata bahasha, tutakuwa na wazee bahasha kwa ajili ya ibada ya siku ya Jumapili ya tarehe 19. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, tukipata nafasi ya kuimba siku hiyo tuimbe, tukikosa nafasi tusilaumu. Tumesimama kwa ajili ya maombi kumiliki mwaka 2022. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana umevuka, siku ya furaha ni leo. Oh, wakati wa wokovu ni sasa. Oh, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu oh, utukufu. Wote namna hiyo, makofi yake. Oh, aliye asifiwe.
Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya uzima, asante kwa kutuwezesha kufika katika nyumba hii iliyoitwa kwa jina lako, ili tukuabudu katika roho na kweli. E Bwana, tunaalika nguvu zako na uwepo wako e Bwana. Watu wako wamekuja mbele ya madhabahu yako kuzungumza na wewe na kukutana na wewe, Mungu wa pekee. Sema nasi Bwana kwa njia nyepesi, kwa neno lako la uzima asubuhi ya leo. Sema na baba yule, sema na mama yule, sema na kijana wa kiume na wa kike, sema na watoto wadogo, hata wale walio katika matumbo ya mama zao. Sema na kanisa lako e Bwana, sema na kusanyiko lako e Bwana. Tujalie baraka zako. Roho Mtakatifu, tufundishe ili tujue njia tutakayoiendea, na Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Asante Mungu kwa ajili ya neno hili ulilotupa siku ya leo. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 12. Injili ya Mathayo mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 12. Mathayo mlango wa 3 mstari wa 5 na ule wa 12. Nasoma neno hili katika jina la Yesu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona na wengi miongoni mwao Mafarisayo na Masadukayo walioujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Naye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine aliyotupa kwa neema yake. Kipekee nimshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kuwa pamoja nanyi katika usharika huu wa Loliondo na mtaa wa Wasso. Kama alivyosema mtheolojia, sio mara yangu ya kwanza kuwepo, nimekuwepo tena katika ibada na katika mtaa huu. Mshukuru pia mwinjilisti wa mtaa pamoja na wazee wa kanisa kwa jinsi ambavyo wamenipokea nilipofika hapa jana. Nimekuja kwa sababu mkuu wa jimbo aliniomba nije kufanya huduma za kichungaji katika mtaa huu, na jana tulikuwa naye mkuu wa jimbo, wakaelekea Piaya katika usharika wa Malambo, wako pamoja na msaidizi wa askofu pamoja na katibu wa misioni na uinjilisti wa diocese. Wapo kule Piaya kwa sababu kuna jubile ya miaka 25 ya ndoa ya mchungaji Cosmas Ngia wa usharika wa Eswesambu. Kwa hiyo watakuwa kule leo kwa ibada, na baadaye tutaungana pamoja katika usharika wa Sonjo kwa ajili ya semina ya wainjilisti pamoja na wachungaji wa jimbo letu la Maasai Kaskazini. Kuanzia kesho jioni tunaingia na semina itaanza Jumanne tarehe 14 mpaka tarehe 16. Jambo kubwa mtuombee, lakini muiombee semina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, naomba tuangalie neno la Mungu siku ya leo ambalo tumepewa kutoka Injili ya Mathayo mlango wa 3 mstari wa 5 na ule wa 12. Imebeba kichwa kinachosema itengenezeni njia ya Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana.
Matengenezo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na hii ni sauti ya Yohana Mbatizaji. Ukisoma katika mlango wa 3 mistari ya kwanza, kuna neno linasema ni sauti ya mtu aliye nyikani inayosema kutengeneza njia ya Bwana. Sauti hii wakati mwingine huwa tunaisikia. Leo tunazungumza habari ya kanisa la karne ya 21, na Yohana alikuwa sauti inayolia nyikani. Lakini leo tunasikia sauti za watumishi wengi. Hata mimi nimesimama mbele yenu natoa sauti. Ni sauti ya Mungu ambayo inatutaka tutengeneze maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa kanisani, uko ibadani, lakini Mungu anataka tutengeneze maisha yetu ya kiroho. Tunaendea mwisho wa mwaka, mwezi wa Disemba kuelekea Christmas, mwezi ambao una shughuli nyingi, lakini tukumbuke kwamba kila tunachokifanya tumtangulize Mungu. Ndio. Wakati mwingine watu wanakuwa na mipango mingi sana tunapoelekea mwisho wa mwaka. Tusipomtanguliza Mungu tutakwama. Lakini pia tukumbuke kuomba na kuombeana. Na mimi nimefurahi kwamba mtakuwa na semina, lakini mtakuwa na maombi maalum Jumapili ya tarehe 19. Ni vizuri upate nafasi, mtu wa Mungu, uombe. Ukiwa mzima omba, usisubiri kuombewa kitandani. Maana watu wengine haombi akiwa mzima, lakini akiugua anasema mwite mwinjilisti, mwite mchungaji, mwite mzee wa kanisa, maana mwili unataka kutengana na roho. Isifike hapo. Ukiwa mzima omba, na utakapolala kitandani huwezi, yale maombi ulioomba, nguvu ya yale maombi itakusaidia pamoja na wale ambao watakuwa na kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine tunaweza kuwa na shughuli nyingi sana mpaka tunashindwa hata kuhudhuria hizo semina au kufika kwenye hayo maombi. Mungu akupe kibali, mtu wa Mungu, ili uweze kuhudhuria ya kutosha, mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ni sauti kama hii, na hiyo itakuwa sauti. Yohana alikuwa anatangaza habari za Mungu. Yohana alikuwa anaeleza ujio wa Yesu. Yohana alikuwa anaeleza habari ya toba. Yohana alikuwa anaeleza habari ya kutengeneza maisha. Na ndiyo kazi ya kanisa leo, kuwakumbusha Wakristo kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unakuja kanisani, lakini unapokuja kanisani unatoka na nini? Hili ndilo swali ambalo mara nyingi napenda kuwauliza Wakristo. Unapoingia kanisani unatoka na nini? Mimi natamani kila unapoingia ibadani utoke na neno la Mungu kabisa, sio utoke na hadithi nyingine. Kuna watu wanaingia kanisani, akitoka anasema fulani alikuwa amevaa gauni hajapendeza. Haikuhusu. Alikuwa amevaa suti lakini koti limenyanyuka nyuma kama madigadi ya pikipiki. Haikuhusu. Unatakiwa uingie kanisani umtazame Kristo. Habari ya watu weka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Amepaka wanja lakini hajapendeza. Amepaka makeup haijampendeza. Maana uso unakataana. Unajua kuna mahali nafika uso unakataa mwili. Unajitahidi kutengeneza lakini inagoma. Sasa ikigoma usilazimishe, tayari umri umesogea. Unaelekea kwa baba. Na hata siku hizi watu hawataki mvi tena. Wamekazana kupaka rangi, na hasa kina mama wameficha za kwao. Wengine wamevaa wigi, wengine wanasukia nywele juu yake, lakini zikija zikichachamaa utaziona juu. Na wababa wamekazana kupaka piko. Saa ikifika mjomba, haiwezi, utaziona tu. Si unaziona za mchungaji hapa? Wacha zikae. Watu wananiulizaga, mchungaji Walter, vipi hizo mvi? Nikamwambia Mungu ameruhusu ziokote ziendelee. Kwa sababu nini? Umri wangu unasogea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuja kanisani kukutana na Mungu. Tunakuja kanisani kuisikia sauti ya Mungu. Yohana anasema sauti ya mtu aliye nyikani, na anawaambia Mafarisayo na Masadukayo, ni nani aliyewaambia muikimbie hasira ya Mungu, ninyi uzao wa nyoka?
Manake uzao katili, wapinzani wa Yesu waliompinga hata Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo walipinga hata mafundisho ambayo Yesu alikuwa akifundisha. Na kwa sababu hiyo anawaambia, ni nani amewaambia mkimbie hasira ya Mungu? Mmekimbilia nini? Yohana alikuwa anatangaza habari ya ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Na Yesu alikuja Yordani ili abatizwe. Na kama kuna vitu vinawasumbua leo watu ni habari ya ubatizo. Na katika ibada hii tutawabatiza watoto wadogo. Kwa nini tunawabatiza watoto wadogo sisi Waluteri? Maana kuna upinzani hata katikati yenu. Mmekaa na watoto mpaka wameota meno, mnajadiliana tufanyeje? Watoto sio wa kwako. Sikiliza, nisikilize vizuri. Mnapooana mpate watoto, msipate watoto, ndoa inabaki kama ndoa. Kwa nini? Mnapooana Mungu anawapa zawadi ya watoto. Kwa hiyo kama watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, watoto ni watu, si ni watu? Wanatakiwa kuingiza kwenye taifa la Mungu. Hauwezi kukaa nyumbani wageni wakaja ukawaambia tuko mimi na mke wangu na nusu mtu. Hawa ni watu. Maana kuna watu wanasema hivi, nitambatiza mtoto wangu mpaka akijua kuongea na kukiri mwenyewe. Kama ni Mungu atakiri nini? Ngoja niwaambieni Wakristo, niangalieni vizuri. Acheni kudanganywa na hadithi za Alnacha. Waulizeni wachawi. Wachawi wanawaandaa watoto wao wakiwa wachanga ili kuwa wachawi. Usishangae mtu amekuwa mtu mzima ni mchawi. Hakuandaliwa Godafasta. Ameandaliwa kitambo, ametengenezwa. Ndio maana ni mchawi. Ametupwa darini, amepelekwa kwenye mapango, ameimbishwa nyimbo za kikwao, za miungu ya kwao, akaelewa vizuri. Akikua huwezi kumbadilisha. Kwa nini watoto wa Kristo wasiletwe kwa Yesu wakawa taifa la Mungu? Kwa sababu nao ni watu. Na ndio maana sisi tunawapokea watoto, maana ni watu. Tunawaingiza katika umoja wa Kikristo, tunawaingiza katika Kristo. Yesu mwenyewe anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Wanakujaje kwa Yesu? Kwa njia ya ubatizo. Hayo na watu bado wanavuta miguu, wanasema sio sawa kubatiza watoto. Sawa kufanyaje? Kama watu wa dunia huko wanatuwahi mbele, kwa nini sisi tusiwachukue watoto tukawaingiza kwa Yesu? Kwa hiyo mimi nawapongeza nyinyi wote mnaobatiza watoto, hongereni. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanasema tunangoja. Sasa wakati mwingine unangoja mpaka inatokea vurumai hapa kwenye madhabahu. Mtoto anabatizwa anatupa mateke, utafikia Bruce Lee. Mtoto mmoja alibatizwa na mchungaji, akamwangalia mchungaji akamwambia, acha utani, mbona unamwagia maji? Wanakaa nao mpaka wanapea. Waleteni kwa Yesu, sio wa kwenu. Mmepewa zawadi na Mungu, waunganisheni na madhabahu ya Bwana kwa njia ya ubatizo. Na kwa njia ya ubatizo tunazaliwa upya. Tumezaliwa na wazazi wetu, lakini tunazaliwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Tunaingizwa katika umoja wa Kikristo. Na hapa anasema Yohana, anayekuja nyuma yangu Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa hii dunia imeshakuwa ya ajabu sana. Kuna watu siku hizi wanawabatiza watu kwa kuruka moto. Sio agizo. Injili ya Mathayo mlango wa 28 mstari wa 19, agizo la Yesu. Na ujue hii uondoke nayo. Kumbuka Yesu hakubatiza, aliagiza watu wabatizwe. Angebatiza yeye angesemaje? Na kubatiza kwa jina la Baba na la kwangu, haiwezekani. Yeye aliagiza kwenye Injili ya Mathayo, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio agizo la Yesu. Kwa hiyo Yesu aliagiza watu wabatizwe kwa Mungu wa utatu, na ile Roho Mtakatifu kibibilia ni moto. Ndio moto wenyewe. Unatafuta moto gani? Sababu kuna watu wameshabatizwa staili nyingi za ubatizo, na labda uko hapa umebatizwa staili ipi? Kuna waliobatizwa maji kutembea, kuna waliobatizwa maji nyingi, kuna waliobatizwa maji kidogo, kuna waliobatizwa maji kukaa, kuna waliobatizwa na maji ya Yordani, kuna waliobatizwa kwa moto. Yote kwa yote ni aina ya soda. Coca-Cola, Sprite, Mirinda, nyekundu na nyeusi ni aina, umechagua ipi? Lakini kimsingi ubatizo wa kweli ni wa Kristo alioagiza katika neno la Mungu. Na Na kama umebatizwa mara 7 hujabadilika, bado ni mwizi. Kwani kuna mabadiliko gani? Bado ni muongo, unatudanganya, tapeli wa kutosha. Unahangaika na maji. Kuna watu wanahangaika na maji usiku na mchana. Kachovi hapa, kachovi hapa. Siende bafuni ujibatize mwenyewe. Enda oga kama uko na uchafu. Habari ya mabatizo inasumbua sana kanisa la Kiluteri. Na Waluteri wengi wameshachovywa huko huko huko. Wengine wameambiwa maji yametoka Yordani ndio yanaondoa dhambi. Dhambi ziko ndani yako bwana. Kinachotakiwa ni wewe mwenyewe ukata shauri kuacha dhambi na kuungana na Yesu katika roho na kweli. Mmoja akaulizwa, ulipobatizwa wewe ulikuwa wangapi? Akasema mimi nilikuwa watano kubatizwa, umebeba dhambi za wale. Kwa hiyo tunakupeleka kwenye maji yanayotembea ili uweze kuona dhambi zako zikienda. Wewe ubatizwe na maji uangalie uzinzi unaenda, wizi unaenda, kiburi kinaenda, uchoyo unaenda. Uliona ikitembea ndani ya maji? Hiyo wakati mwingine tunatapeliwa tu na ujanja ujanja. Watu wanacheza na Biblia, watu wanainua masikio kama sungura. Nitaziona zipi? Zinakaa ndani dhambi zinatubiwa. Acha dhambi, jionye mwenyewe, simama na Mungu, unapona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuko sahihi. Tunawabatiza watoto kwa sababu ni taifa la Mungu. Tunawabatiza watoto kwa sababu ni watu. Tunawabatiza watoto kwa sababu ni sehemu ya familia. Wakae ndani ya Yesu. Ngoja akue. Akikuwa anakuwa na mapembe. Ukitaka kumbatiza anakuambia utajua mwenyewe. Kamatia sasa hivi. Kama muda utaruhusu. Juzi kati nilikuwa nawafundisha watu, nikawaambia hivi, wengi wetu hapa nikiwaangalia TV zimewakuta, si ndio? Simu zimewakuta, mmeshazaliwa, si ndio? Hii namba na hii hapa imezaliwa ikakuta nyumbani kuna nini? Kuna nini ingine? Kuna nini ingine? Kama hamna gari kuna toyo. Wengine tumezaliwa nyumbani hata baskeli hamna. Redio ya baba inaitwa Dudu Proof. Baba anafungua jioni. Ukifungua redio ya baba kifigo. Sasa wewe endelea kutembea na funguo ya TV ili hao wasiangalie. Si unatembea naye? Atakwenda kuangalia kwenye maturubai ya blue. Hata angalia kile unachotaka, ataangalia usichokijua. Siku moja nilikuja nyumbani nikamwambia mtoto wangu wa alikuwa darasa la 6 wakati huo. Hii TV nani ameharibu? Mbona haionyeshi? Akaniambia inaonyesha. Nikamwambia nimehangaika nayo sana. Mimi ndio nimenunua mwenyewe. Akachukua remote akabonyeza ikaonyesha, akaiacha hapo mezani. Ni kama aliniambia wewe ndio ovyo kabisa. Mimi nakumbuka nilipozaliwa babangu alikuwa na radio ya mbao ile yenye speaker nyeusi. Anafungua jioni, akimaliza anafunga, taarifa habari anarudisha ndani. Maisha hiyo. Sasa hawa amezaliwa amekuta TV, amekuta simu. Simu ulionayo huyu anaweza kuikorokochoa kuliko unavyoitumia. Kizazi kingine, kizazi cha namba, kizazi cha digital, kizazi kinachoelewa cha utafiti, kinahitaji kuingizwa kwenye madhabahu ya Bwana mapema, kinahitaji kuunganishwa na Mungu mara moja ili kikulie wokovu, ili kisimame na Mungu. Wewe ukiendelea kuombea, wazazi na wadhamini wanakuwa pamoja, mnawasaidia watoto, tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Sauti ya mtu aliaye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni maisha ya watoto wetu, waombeeni, watieni moyo, wacha kupiga piga kelele. Siku hizi vijana wetu ukipiga kelele sana sema hii nyumba haina demokrasia. Ni mama unasema tu kama kiredio. Mzee anatoa commandment. Si tukae tujadiliane. Hamjakutana na hiyo? Watoto wakishakuwa wa kiume, akishaanza kuota ndevu, hata nyie wazazi mnamuogopa kumsemesha. Maana sema nikitoka huku ndani nitapiga watu makofi hapo sebuleni. Unarudi ndani na mke wako mnajadiliana, leo tunapigwa kwenye nyumba yetu.
Na wakike wakishaanza kuota pembe kwenye kifua, shughuli iko hapo ndani. Unapishana na mama tu kwenye varanda, unamsemesha na yeye anasema. Kama unaishi na mke mwenzako vile. Mama taratibu. Pressure inapanda, inashuka. Baadaye inatulia, unakunywa maji. Unajiombea. Bwana niepushe na kikombe hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msichukuliwe na upepo. Yesu atakaporudi, Yohana anasema atapepeta watu kama vile mkulima anavyopepeta ngano baada ya mavuno. Na anasema ngano itawekwa ghalani na makapi yatateketezwa kwa moto. Ujio wa Yesu mara ya pili, tujiandae, maana anakuja kama shujaa. Sema mti maana yake ni mtu. Hapa anaeleza mti, mtu asiyezaa matunda. Zaa matunda mema kwenye jamii inayokuzunguka. Zaa matunda mema ndani ya kanisa, ili hiki kizazi kinachokuja kimpende Mungu. Unalitazamaje kanisa lijalo? Ni sisi tunategemewa kuzaa matunda ambayo yataonyesha kwamba baba zetu na babu zetu walikuwa wanaabudu katika mlima huu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho naomba nimalizie katika ibada hii, tutashiriki chakula cha Bwana, sakramenti, mwili na damu ya Yesu kwa ondoleo la dhambi zetu. Sijui umejiandaa vipi ulipokuwa unatoka nyumbani, lakini nataka nikuambie kwamba tunaposogea kushiriki chakula hiki kitakatifu, sakramenti hii, Paulo anaandika katika nyaraka zake, tujihoji. Tujihoji. Siku hizi tunashuhudia Wakristo wanaingia kushiriki chakula cha Bwana, akitoka anasema ya leo imewekwa maji. Wewe inakuhusu nini? Ya leo sio kali. Kumbe umezoea kunywa kali eh? Hawa wazee wa kanisa wameongeza maji. Hakuna kitakachokusaidia hapo. Kitakachokusaidia ni wewe kupokea mwili na damu ya Yesu. Yuko hapo anaiona. Kuachilia moyo wako kwa Bwana. Mimi naita tiba ya kiroho na ya kimwili, chakula cha Bwana, tiba ya kiroho na ya kimwili. Nakwambia utakapokunywa katika imani na kuamini, ugonjwa na mzigo ulionao utakuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwani watu wanapewa maji ya bombani yaliyoombewa na wanapona ese? Watu wanapewa fruto na wanapona. Kwa nini usiamini kwamba hiki kinachotolewa hapo kwa mkono wa Mungu kinaweza kuondoa tatizo ulilonalo? Wako watu wanapita kwenye kitu kigumu kwenye maisha yao, na wako hapa wanasumbuliwa na magonjwa ambao hawajui watapona lini. Mwambie Mungu, niondolee mzigo huu. Bwana Yesu asifiwe. Anaondoa. Kumbukeni yule mama alisema, nikigusa vazi la Yesu, nikigusa pindo lake nitapona. Imani yake ilikuwa kubwa, na alipogusa lile pindo la Yesu, Yesu anasema mzigo aliokuwa nao ukamwondoka. Kwa nini mzigo uliokuwa nao usiondoke? Tatizo tunaigiza. Tatizo tunakuja kuona kwamba mimi nijionyeshe kwamba nashirikiji na Walter anione, na Agnes anione, na Mzee John anione. Ana mbingu za kukupeleka. Yesu akuone, aonaye moyo wako, aonaye sirini, Biblia inasema atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kushiriki tusicheze na sakramenti hii, tumuone Mungu yuko hapo na Mungu anatenda. Kabla hujashiriki mwambie Mungu kitu. Ukisogea kwenye madhabahu, utakaposhiriki, ukirudi kwenye kiti chako, mwambie Mungu, niondolee mzigo nilionao. Watu wanatembea na misiba. Watu wanatembea na magonjwa, wametembea kila hospitali. Lakini Yesu ni daktari wa madaktari. Kwa nini usiamini? Achilia moyo wako kwa Bwana. Na leo kitu cha ajabu, watu wanachukua ile mvinyo ya zabibu iliyoandikwa altar, ile inauzwa kwenye maduka, wanapeleka nyumbani, wanakaa wanakunywa wenyewe, alafu wanaimba tano ya jenga nchi, wanajifariji, tumekunywa mvinyo. Mmekunywa pombe. Nani amewaruhusu? Kwa hiyo kuna vituko katikati ya watu. Na mimi niwaambie tu ukweli, wakati mwingine na Paulo anasema wengine wamelala na wengine hawawezi. Tunapocheza na mambo ya kiroho, Tunacheza, sijui niseme tunacheza nini? Tunacheza sarakasi juu ya transformer. Maana wakati wowote italipuka. Siko hapa kuwatisha muahirishe kushiriki, lakini usishiriki kwa mazoea. Muone Kristo mwenyewe anayesimamia sakramenti hiyo kwa mkono wake. Watu wamepona magonjwa Bwana. Watu wameondolewa msiba waliokuwa nao. Jambo la msingi ni kujiachilia kwa Bwana. Siku hizi tumekuwa na maigizo mengi. Siku moja tulikuwa tunaongea, naomba nimalizie na mfano huu. Bibi mmoja, huwa siku hizi watu wanatembelewa kushirikishwa wale ambao umri umekwenda. Bibi mmoja akasema, nasubiri nile chakula cha Bwana, siweki kitu chochote ndani ya kinywa changu mpaka nishiriki chakula cha Bwana. Bahati mbaya kukatokea shida kidogo, mchungaji akachelewa. Wakamwambia bibi, tunaomba unywe angalau chai. Bibi akasema, siweki kwenye mdomo wangu kitu kingine chochote bila kuweka chakula cha Bwana wangu, ndipo nitakunywa chai. Alikaa mpaka saa 6 yule bibi akisubiri mchungaji aje mshirikishe, na mchungaji alikuja saa 6. Bibi alipokula chakula cha Bwana ndio akamwambia, leteni ile chai ninywe. Sasa unashiriki chakula cha Bwana, ukitoka hapo unaingia baa, unaongezea na pombe. Alafu baadaye unalia unasema Mungu ameniacha, Mungu ameniacha. Wewe na yeye nani amemwacha mwenzake? Simama huko mbele. Imetosha hii sindano ya moto. Wewe beba nenda nayo, tujihoji, funika macho niombe kwa ajili ya watoto wanaobatizwa na kwa ajili ya sakramenti ya chakula cha Bwana. Hebu na wewe sema maneno machache, kama una mzigo Mungu ataondoa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu aishiye milele, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, mbele ya madhabahu hii watasogea watoto wao wadogo kwa ajili ya kubatizwa, waliobebwa katika viuno vya mama zao, lakini walioshikwa na mikono yao, lakini pia patakuwepo na wadhamini na wazazi, baba na mama na watoto wao. E Bwana, tunawakabidhi katika madhabahu hii ambayo ina majibu ya kweli, ambayo haitanyamaza wala haitaacha kuwaka kila wakati, katika jina la Yesu Kristo. Na watoto wao watatunzwa na wewe, na watoto wao watalindwa na wewe. Roho za vinyamkera, nguvu za giza hazitawafuata tena kwa jina la Yesu. Na mbele ya madhabahu hii tutasogea kupokea mwili na damu ya Yesu kwa ondoleo la dhambi. Kama yuko mwenye mzigo wowote, kama yuko mwenye msiba na yuko anayesumbuliwa na magonjwa ya kipepo na nguvu za giza, mzigo utaanguka, msiba utaondoka. Awe baba, awe mama, awe kijana wa kike na wa kiume, awe mtoto mdogo, apokee uzima kwa sakramenti hii. Iponye mwili na roho kwa jina la Yesu, na watu wako wawe wazima kabisa. Na uondoe roho ya mazoea ndani yetu, uweke roho ya kuamini na kukutegemea wewe, ili tupokee uzima, tupokee nguvu mpya tukikutumaini wewe, katika jina la Yesu Kristo. Sante Yesu kwa ajili ya watu wako, sante kwa ajili ya neno lako, maana tunatengeneza njia, tunatengeneza maisha yetu ya kiroho ili tukuone baadaye katika enzi yako na katika uzima wa milele, katika jina la Yesu Mungu wetu tumeomba na kuamini, amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.